Lakini mimi nitakwambieni kwa sababu gani utekelezaji wa ilani. Mmesikia hapa, kila kiongozi anakuja akazungumza kwa wakati wake. Kwenye miundombinu ya barabara, maana ukitaka uendelee nchi yoyote ili iendelee ni mambo matatu: uwe na amani na utulivu, ndo la kwanza. Lakini pili, uwe na infrastructures, miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara, bandari, viwanja vya ndege. Lakini la pili, uwe na policy au sera ambazo zitaweza kuwavutia wawekezaji waje kwako. Mwekezaji yoyote anapokuja anaangalia mambo hayo matatu, viongozi. Akitaka kuwekeza pahala anaangalia vitu hivyo. Je, miundombinu ya barabara mizuri? Anasema well and good. Miundombinu ya bandari bora? Anasema hapa panaweza kuwekeza. Lakini zile policy za kuwalinda investors pia ziko rafiki kwenye nchi. Na ndio maana nikwambie kazi kubwa inayofanywa na Mama Samia, ndio maana jamaa wamechanganyikiwa, na kwa kweli watazidi kuchanganyikiwa, kwa sababu spidi ya mama anakwenda nayo haikamatiki wala haishikiki. Mimi labda nikupeni mfano mdogo tu. Mama Samia ameingia madarakani, ameikuta miradi mikubwa ya kimkakati. Kuna SGR, Circular Gauge na mambo mengine. Hakuna mradi hata mmoja unasimama. Labda mimi nikwambieni kitu kimoja. Ukishikilia SGR yani yake tunafanya nini? Tunafanya facilitation, kurahisisha uchumi wa Watanzania. Leo kama ulikuwa unaenda Morogoro unatumia masaa matatu manne, ile SGR ikimalizika unatumia nusu saa tu, nusu saa tu. Huyo ndo Mama Samia. Kwa mfano SGR Dar es Salaam Morogoro tunajenga, Dodoma Tabora Isaka, Mwanza Tabora Kigoma, hii yote ina kilomita takriban 2000 kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Kigoma. Lakini ukichukulia kutoka Tabora Kigoma kuna kilomita 506 tayari serikali ya Mama Samia imeshatoa saini, pesa ishapatikana, kipande hicho kishapatikana, mkandarasi kinajengwa. Nani kama Mama Samia? Lakini Dar es Salaam Morogoro kuna kilomita 300 tayari kimeshakamilika, tutaanza karibuni testi. Tunataka nini wa Tanzania? Lakini ukiacha hiyo, kuna Morogoro Makutopora kilomita 422. Tunataka nini? Leo namzungumza Mama Samia tu hapa, baadaye nitamgusa kidogo Dr. Mwinyi. Lakini Makutopora Tabora kilomita 294. Lakini kuna Tabora Isaka kilomita 130. Lakini kuna Isaka Mwanza kilomita 249. Hivi vyote vipande ninavyokwambieni, wakandarasi wameshapatikana, reli inajengwa, nchi inaunganishwa kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, mwisho wa reli. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Lakini mama huyu alipoingia anaunganisha barabara za mikoa, kuunganisha mikoa ili kurahisisha mawasiliano ya kiserikali lakini ya kimaendeleo. Tuna barabara takriban 7 zinaunganisha kila mikoa zenye thamani. Kwanza zina ukubwa wa urefu kilomita 2035, takriban trilioni 3.7 zimetumika katika hizo fedha. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Si milioni, trilioni 3.7 ambazo zimetumika. Tunaunganisha, kuna barabara 7 za mikoa mikubwa ili kuunganisha nchi nzima.
Lakini kuna zahanati kila pahala, hakuna kijiji ambacho kina zahanati. Lakini mama ameipa fedha REA ile. REA wanaunga umeme vijijini. Unajua bei gani? 25,000 tu. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Lakini tuache hapo. Nyinyi mnajua, na hii nakupeni siri, najua hata wabunge wengine hamjui. Wakati tunaungana Tanganyika na Zanzibar, tukakubaliana misaada mikopo itaokuja kwa jina la Jamhuri ya Muungano, Zanzibar ipate 4.5, ndio sio? Unajua sasa hivi kwa jitihada ya Dr. Mwinyi na Mama Samia, Zanzibar inapata sasa hivi si tena 4.5, ni 9. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini 17% za fedha za COVID zimekuja Zanzibar, zimekuja hazijaji. Nani kama Samia? Na haya nataka wale wenzetu wanaodanganya watu waambie, alafu nitakwambieni tulikuwa na kero 20, yani 2006 tulikuwa na kero 25 za Muungano, zimebakia kero 3 tu, na nitakwambieni. Lakini kuna 18% za fedha tunaita ile climate change, mabadiliko, wabunge mnajua ni ya leo ni fedha nyingi zimekuja zinatumika katika kuwarekebishia maisha yao wa Tanzania wa visiwa vya Zanzibar. Lakini kuna gawio la Zanzibar la kuja, hilo ni kubwa kabisa, ambalo ni USD, yale maduhuli yake takriban milioni 46, sawa kama na bilioni 100 na something hivi. Mwezi wa 8 kesho kutwa zinaingia kwenye SMZ. Nani kama Mama Samia? Mimi nataka kuonezeni kidogo tu Mama Samia. Lakini Tanzania imevunja rekodi, na leo mmeisikia nyinyi kama mnasikiza vyombo vya habari. Baada ya mama kufanya ile road tour, Tanzania imekuwa nchi ya tatu Afrika ambayo imepokea wageni wingi na viwanja vyake vya ndege vimekuwa busy. Na katika viwanja hivyo vya ndege, kiwanja cha Abeid Amani Karume Zanzibar kimeongoza kwa kupokea wageni wengi. CCM oye! Mama Samia oye! Lakini mbona tunakwambie, watu wanazungumza swala la uwekezaji kwenye bandari. Hao wanaosema hata huo mkataba wengine wenyewe hata hawakusoma hujui. Mkataba sisi kama chama tunaujua, na nikwambieni umakini wa Chama cha Mapinduzi katika kuisimamia serikali haitothubutu hata siku moja kuiachia serikali kufanya vitu vitakavyokuumiza au vitakavyowaumiza Watanzania. Mkataba ule ni salama, lakini Watanzania leo nataka nikwambieni kitu kimoja. Bandari ile ya Dar es Salaam sio bandari ya Watanzania peke yetu au peke yetu. Bandari ile takriban nchi 6 tunaitumia, na ndio nchi ambazo uchumi wao unategemea bandari. Tuna nchi ya Zambia inategemea bandari ya Dar es Salaam, kuna nchi ya Malawi, Kongo, Rwanda, Burundi. Hivi ile ndo entry point yao ya kupitisha mizigo yao. Leo tukifanya uzembe katika kuboresha management ya bandari, hawa watu watapitia Mombasa, hawa watu watakwenda Durban, uchumi wetu uko hapo. Sasa unajua watu wanachukua ajenda, wanataka kwa sababu tumewanyima ajenda. Sasa wanachukua ajenda kutaka kuwaaminisha Watanzania kwamba kilichofanyika sio, lakini uwekezaji haukuanza leo. Sisi tunasafiri, tunatua pale airport ya Dar es Salaam, wako wale Swissport wanafanya ground hand za uwanja wa ndege, wanatoa huduma pale za uwanja wa ndege. Ile kampuni ya Tanzania Swissport pale ya airport, kampuni ya Tanzania ni kampuni ya kigeni ipo, lakini inafanya, serikali inapata kodi yake.
Wai kwenye bandari kuna nini hapa? Lakini ninachotaka kukwambieni Watanzania na ndugu zangu wa wilaya ya Kati kwamba tunatakiwa tumuunge mkono Mama Samia. Mama mambo anayofanya ni makubwa na kwa muda mchache kabisa. Hakuna mkoa hata mmoja wa Tanzania bara hakuna miradi ya maendeleo inayofanywa na serikali ya Mama Samia. Nani kama Mama Samia? Nani kama sisi?